Yeah, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota ndoto hii au utakapoonyeshwa ulimwengu wa roho na Roho Mtakatifu, jua kabisa kuna taarifa ambayo unaipokea au kuna ujumbe ambao Mungu anakupa juu ya hilo kanisa ambalo upo au juu ya hilo kanisa ambalo umefunuliwa ulimwengu wa roho. Ndoto hii ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba umeenda kanisani, na ulipofika kanisani, ulipoingia ndani ya kanisa ukakutana na mifupa, ukakutana na mifupa mingi, mifupa mingi ambayo unaona kabisa mifupa mikavu imekauka, mifupa ndani ya kanisa. Umeingia umekutana na mifupa, yani unakutana na skeletons au wanaita bones wazungu wanasema. Sasa ukikutana na mifupa ndani ya hilo kanisa, unaona mifupa imejaa, mifupa ni mingi, mifupa ni mingi imetanda. Unachukuliwa ulimwengu wa roho, unaona hali ya namna hiyo, aidha kwenye kanisa ambalo unasali au kwenye kanisa la aina yoyote, unakuta Roho Mtakatifu amekuchukua, amekuonyesha mifupa ndani ya kanisa hilo. Maanake Mungu anakupa taarifa kwamba kuna kifo cha kiroho ambacho kimetokea ndani ya hilo kanisa. Kanisa linahitaji uamsho, kanisa linahitaji matengenezo, kanisa linahitaji kutubu. Ukiona kanisa limejawa na mifupa mikavu, mifupa mikavu ndani ya hilo kanisa, manake Mungu anakupa taarifa kwamba kanisa hili linatakiwa liingie kwenye toba, kanisa hili linatakiwa liingie kwenye rehema na kutubu na maungamo, ili Mungu alete uamsho, kama vile Nabii Ezekiel ambavyo alichukuliwa kwenye uwanda wa mifupa mikavu, anasema akakutana na bonde nalo limejaa mifupa. Kwa ukiona umeenda kanisani umekutana na mifupa mikavu, manake kanisa limekufa kiroho, halipo hai kiroho. Unatakiwa uingie kwenye maombi, uiombee toba hiyo madhabahu, uombee toba uongozi wa hilo kanisa, lakini pia uombee toba watendakazi na waumini wote wa hilo kanisa, manake uhai wa kiroho kwenye hilo kanisa haupo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom, maranatha. Asante sana.